Takribani shehena milioni 3 zitakuwa zikihudumiwa na bandari ya Tanga baada ya kukamilika kwa mradi wa uboreshaji wa bandari hiyo Aprili 23. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 429.1 ulianza kutekelezwa mwaka 2019 na sasa umekamilika kwa asilimia 83. Akitoa ufafanuzi kuhusu bandari hiyo kwa waandishi wa habari wanawake kutoka mikoa mbalimbali nchini, meneja wa bandari hiyo Masoud Mrisha amesema mradi huo umekuwa ukitekelezwa kwa awamu mbili ambapo awamu ya kwanza imeshakamilika.
Na upande ule wa magharibi tumeingia mita 92. Kina kimeongezeka kutoka mita 3 mpaka 13. Mradi huu awamu ya pili ndio kama nilivyosema ulikuwa ni wa bilioni 256.8, ambapo mpaka sasa tumeshakabidhiwa mita 300. Utakapokamilika mradi wote ni mita 450. Mwisho wa kukabidhiwa kabisa mradi, matarajio kabisa kukabidhiwa ni tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2023. Asilimia ya mradi mpaka ilipofikia sasa ni asilimia 83.
Mrisha anaenda mbali zaidi akieleza faida zitakazopatikana.
Baada ya maboresho hayo, matarajio ni kama ifuatavyo. Kwanza, uwezo wa bandari sasa kuhudumia meli kubwa. Tutakapohudumia meli kubwa, nini kitakachopatikana? Maana yake tutaweza kuhendo au kuhudumia tani nyingi. Kwa sasa uwezo wa bandari kabla ya maboresho hayo ni kuhudumia kwa mwaka tani 750,000, lakini baada ya maboresho hayo tutaweza sasa kuhudumia mpaka tani milioni 3. Baada ya maboresho hayo, faida nyingine inayopatikana, maana yake tulikuwa tunaweza kufanya kilomita 1.7 kutoka hapa tuliposimama, lakini baada ya uchimbaji huo na maboresho hayo mengine, sasa meli itaweza kufunga mpaka gatini.
Naye meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow akaja na historia.
Mwaka 1914 na ya gati ya kwanza na gati ya pili ikajengwa mwaka 1954, na nadhani mnafahamu bandari hii ilikuwa ina kina kidogo cha mita 3 na ilikuwa meli kubwa haziwezi kufika kutia nanga kwenye gati. Ilikuwa tunasafirisha mizigo kwa kutumia matishari. Sasa wasafirishaji wameona kwamba ni gharama kubwa sana katika kushusha mizigo hapa na kuondosha mizigo hapa, na imefanya baadhi ya wasafirishaji kuhama bandari hii kuhamia Mombasa, kuhamia Mtwara, kuhamia Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali imeliona hilo na imeamua kupanua bandari hii, na imeamua kupanua bandari hii kwanza kwa kuongeza kina cha maji kutoka kina cha mita 3 kwenda mpaka mita 13 maji kupwa. Maana yake maji yakiwa yamekupwa, bandari hii inakuwa na kina cha mita 13.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Nairobi, mimi ni Zaituni Mkwama.